Kwa habari zetu, mimi ni Bright Mwandodo na mwenzangu wa lugha ya ishara ni Felix Otieno. Vijana wameonywa kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuzua fujo na kutatiza amani. Akiongea na runinga yetu ya Boss, Irene Randu ambaye ni mwenyekiti wa amani eneo bunge la Kisauni amewataka viongozi kujichunga na siasa za chuki na uchochezi. Mwanahabari wetu Ridhiwani Juma ametuandalia taarifa hiyo.
Sherehe za kuadhimisha siku ya amani kote ulimwenguni hapa kaunti ya Mombasa zimeweza kufanyika wadi ya Mjambere, eneo bunge la Kisauni, ambapo eneo hili limekuwa na visa vya ukosefu wa amani na watu kuuana. Idadi iliyohudhuria kuadhimisha siku hii ilikuwa ndogo, huku mashirika kama vile shirika la Sisters for Justice, Haki Afrika, mwakilishi kutoka afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na mawakili wakiimba wimbo wa amani nchini.
Leo tuko hapa maalum kuweza kutambulisha ama kuweza kuikumbusha jamii kwamba bila amani hakuna maendeleo yataonekana. Bila amani hakuna mafanikio yatayopatikana, si kwako na si kwa nchi. I mean, si ndani wala si nje. Ndio siku hii ya leo tumeweza kuja hapa kuweza kuambia jamii kwamba kuna sheria zinazotumika kulingana na mambo yanayoyakumba. Kuna state actors tumewaleta, pengine watakuwa na dukuduku, watakuwa na maswali, wataweza kuulizana, ili mradi tu watu waweze kuongea na mambo yaweze kupatikana, maendeleo yaweze kupatikana, haswa katika hili eneo tuliko hapa. Hili eneo limeweza takriban miezi miwili mitatu, visa vingi, watu wameweza kuuana hapa, vijana wameweza kukata watu hapa, watu wameweza kupoteza maisha yao katika huu barabara tunayoiona. Ndiposa tumekuja katika eneo la Mjambere Ward ili mradi tu kuweza kuirudisha jamii kwamba sisi ni watu moja, lazima tuishi kwa amani na upendo.
Kulingana na Neila, visa vya vijana kujihusisha na uhuni pamoja na ukataji kutumia mapanga na uvamizi hususan kwenye maeneo kama vile Likoni na Kisauni vimerekodiwa zaidi ya kesi 8 kwa mwezi.
Kwa kulingana na sisi ofisini, kwa mwezi tu huwa tuna visa karibu 8-9, mwezi mmoja tu. Visa vya ukataji, visa vya vijana kuuawa, visa vya uhalifu 9 kwa 10. Kwa hivyo ukianza kuanzia Januari utaweza kupata takwimu ni juu.
Siku hii imetajwa kuwa na umuhimu kwa taifa la Kenya kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Kitu tunachoomba kwa wanasiasa wetu ni kuwa watumie kampeni zao positively. Na kwa mara ya kwanza wajifundishe kuzungumza masuala ya amani. Tunataka nchi yetu ikiwa kamili vile vile. Kijana wetu anaenda skuli akasome bila tashwishi.
Kura zinapowadia huwa tunaona ghasia zinaanza kusambaa katika maeneo yote. Kwa hivyo mwaka huu tunataka kutuma ujumbe hasa kwa wanasiasa ambao wanaeneza siasa za chuki, ambao wanaeneza siasa za ukabila, ambao wanaeneza siasa za kidini. Wakome na wasite na mambo kama hayo. Kama Wakenya hatutaki kuona njia yoyote ama wakati wowote pale ambapo amani itakosekana. Kwa hivyo lazima tuhakikishe wanasiasa wameweza kujidhibiti na wasitie chuki katika jamii.
Zikiwa zimesalia takriban siku 322 kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, vijana wametakiwa kuzingatia masuala ya amani na kutokubali kuhusishwa ama kutokubali kutumiwa na viongozi dhidi ya kuzua rabsha na fujo. Nikiripotia kutoka eneo la Kisauni, mimi ni Ridhiwani Juma.